Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Eric Theuri ambaye ndiye rais wa chama cha wanasheria nchini Kenya ameweza kutoa madai kuwa hata ikiwa itabainika kuwa Raila Odinga ndiye aliyeshinda uchaguzi huo, kuna uwezekano mkubwa kwamba mahakama haitamtambua kama rais mteule. Kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na Tuko News, Theuri alijiuliza ni vipi mahakama ingefikia uamuzi wa kumtangaza Raila Odinga kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais wa mwaka huu baada yake Theuri kutilia shaka mchakato mzima wa uchaguzi katika ombi lake. Hii ni kwa sababu Theuri alikuwa amepinga uhalali wa uchaguzi huo. Rais huyu wa chama cha wanasheria nchini Kenya amesema kuwa hakuna njia yoyote kwamba Raila atatangazwa mshindi wa uchaguzi wa urais ambao anaamini haukuwa huru na wa haki. Nikiyarejelea maneno yake, Eric Theuri alisema hivi: "You cannot persuade the court to declare you a winner when you have said the process did not follow the law." Kwa hivyo hii ina maana kwamba hata ikiwa kuhesabiwa upya kutafanywa na kuthibitishwa kwamba Raila ndiye aliyeibuka mshindi, basi mahakama ya juu haitatumia mamlaka yake kumtangaza mgombea huyu wa urais wa Azimio kuwa rais mteule. Hii ni kwa sababu mahakama ya juu tayari imeeleza kuwa haitatumia mamlaka yake kumtangaza Raila kama mshindi halisi wa uchaguzi huo. Eric Theuri alizidi na kuyasema maneno haya: "Even if scrutiny is done and it is found that you won, since you have already alleged that the election was not conducted in accordance with the law, then the court cannot declare you as the winner." Hata hivyo, hii inaenda kinyume na ombi lililowasilishwa na timu ya Azimio linalotaka ushindi wa William Ruto ubatilishwe na Raila Odinga na Martha Karua watajwe kuwa rais mteule na naibu rais mteule mtawalia. Haya basi, ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi na ujumbe wake Eric Theuri, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.